Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini moja kati ya taarifa tulizokuwa nazo ni juu ya jeshi la Israel. IDF limesema kwamba limeanzisha mashambulizi katika maeneo kadhaa ya kambi za Hezbollah huko Beirut, ikiwa ni pamoja na vituo vya chini ya ardhi na kituo cha majini. Usiku mmoja chini ya uongozi wa kurugenzi ya ujasusi ya IDF na jeshi la wanamaji la Israel IAF, jeshi la anga la Israel lilishambulia vituo vya kuhifadhia silaha vya Hezbollah, vituo vya amri na shabaha za ziada za ugaidi huko Beirut. Lakini inaelezwa baadhi ya shabaha ziliwekwa chini ya ardhi zilijumuisha silaha za makombora ya angani pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Vifaa vya majini vinavyotumiwa na Hezbollah kutekeleza mashambulizi dhidi ya taifa la Israel ni wazi sasa tunahitaji kuvitafuta, jeshi limesema kwenye Telegram. Moja ya shabaha huko Beirut ilikuwa ni kituo kikuu cha wanamaji cha Hezbollah ambacho kilikuwa na boti za kasi za kijeshi, IDF ilisema. Malengo mengine ni pamoja na kituo cha mafunzo cha eneo la kufanyia majaribio. Boti hizo za mwendokasi zinadaiwa kuwa zilikusudiwa kwa mashambulizi dhidi ya meli za wanamaji wa Israel na shabaha za kimkakati katika eneo la maji la Israel. Israel ilianzisha operesheni ya ardhini dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon, huku pia ikiendelea kubadilishana mashambulizi ya anga na roketi na wanaharakati wa Kishia wa Hezbollah. Licha ya hasara yake, Hezbollah imekuwa ikipambana na wanajeshi wa Israel ardhini na kurusha makombora kuvuka mpaka. Hata hivyo, Hezbollah inasema kwamba licha ya kwamba wanajeshi wake wanauawa, lakini nao pia wamebahatika kuua na kujeruhi wanajeshi wengi wa Israel. Israel inasema lengo lake kuu ni kuweka mazingira ya kurejea kwa wakazi 60,000 waliokimbia mashambulizi kaskazini mwa Israel baada ya kuanza kwa mashambulizi ya Hezbollah, lakini pia na hata yale ya Hamas. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yanajiri katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Vita ni kila kukicha, mashambulizi ni kila eneo. Wakati huu Hezbollah inarusha makombora, lakini pia Wahouthi, lakini Hamas nao pia wanaendeleza mashambulizi kuirushia Israel ambayo nayo imeapa kwamba itahakikisha inayaondoa makundi yote hayo. Wakati huu Marekani imepeleka wanadiplomasia wake kwa ajili ya kuzungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, lakini kubwa ni namna ya kuwezesha utaratibu wa raia wasiokuwa na hatia kupata huduma za kibinadamu. Hata hivyo bado hawajatoa majibu ya kueleweka, na wakati mazungumzo kati ya Blinken na viongozi wa nchi ya Israel yakiendelea, Israel kupitia jeshi lake la IDF imeendelea kurusha makombora na kusababisha mauaji ya raia wasiokuwa na hatia na wengine kuanza kukimbia. Na taarifa zaidi zinadai kwamba baadhi ya raia wamekuwa wakikimbia kutoka katika kambi ya Jabalia huko Gaza, wanakutana na maiti barabarani, wanakutana na miili ya watu ambayo tayari mingine imeshakufa na wengine ni majeruhi wanaohitaji msaada. Lakini Israel imetoa tangazo la raia katika maeneo hayo kuhama mara moja. Mtazamaji wa The World News, bila shaka umefahamu kuhusu kinachoendelea wakati huu. Zaidi ni wewe uendelee kulike, kucomment na ikiwa bado hujasubscribe inabidi ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.